Mheshimiwa Spika, taasisi ya TAWA iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi walitoa tangazo la nafasi za ajira 351, 3 za udereva, nafasi 200 za Conservative Rangers na nafasi 145 za matechnician. Kati ya vigezo vya waombaji au kigezo muhimu kwa waombaji wote hawa 351 ilikuwa ni wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Yaani wawe na umri wa miaka 25 kushuka chini. Na katika vigezo vingine, kwa mfano kwenye udereva anatakiwa awe na vyeti vyote vya VETA na leseni, lakini awe na uzoefu wa mwaka mmoja wa udereva. Lakini kwenye hivi vingine wanatakiwa kuwa na vyeti vya maliasili ambavyo vyeti hivi unaweza kuwa na certificate, diploma au degree. Mheshimiwa Spika, kwa elimu yetu ya kawaida kabisa, mwanafunzi anamaliza kidato cha 4 akiwa na miaka 18, lakini akienda mpaka form 6 ana miaka 20, na akiingia chuoni manake kama ni certificate anaweza kumaliza na miaka 21, 22, na akienda mpaka degree manake ni miaka 23 mpaka 24. Mheshimiwa Spika, waombaji wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Sasa ukizingatia nafasi hizi waga zinatangazwa kwa uchache, wahitimu tulionao kule nje ni wengi, lakini nafasi hizi huwa zinatolewa baada ya muda mrefu sana. Matangazo haya mara ya mwisho yametangazwa, Mheshimiwa Spika, ni muda mrefu, mpaka juzi ndo limetangazwa. Sasa ukiruhusu kupitia kanuni hii, ninaomba nitoe hoja ili bunge hili liahirishwe na lijadili, ili ikiwezekana basi umri uongezwe wa waombaji, ili wa vijana wetu walioko mtaani wenye sifa hizi wasinyimwe haki ya kuomba na kupata nafasi hizi. Nawasilisha, Mheshimiwa Spika.
Ni muda mrefu sana ajira zilikuwa hazijatoka. Tunashukuru kwa miaka hii angalau minne hii mitatu tumeanza kupata ajira. Sasa basi kama ni hivyo, tunaomba sana sana tufahamu kwamba jeshi usu linahitaji tu ukakamavu. Kwa hiyo ukakamavu kwenye udereva unawezekana, hata kama anakimbiza labda majangili au vitu kama hivyo, miaka 25, 26, 30 ana uwezo huo. Kwa mimi nakubaliana Mheshimiwa Kamani kwamba angalau tusogeze miaka 30 na isiishie tu kwenye mambo ya TANAPA na hao wengine, tufanye na kwenye ajira zingine. Vinginevyo watoto wetu wengi ambao ajira zilisimama miaka 6, 7 iliyopita, tutakuwa tumewacha kwenye mfumo, wataendelea kuwa wakulima wakati wamesoma. Serikali imetumia gharama kubwa kuwasaidia na wanahitaji kuajiriwa pia.
Kuna namna ambavyo vijana wa Tanzania walikuwa wanakosa fursa, na hii ni mbinu pia ya kijana wa Tanzania kumkosesha fursa. Mheshimiwa Spika, niunge mkono kijana huyu anayeomba hii ajira awe na kigezo umri miaka 25 mpaka 30, aende akashindwa kule field ndio tujue kwamba kashindwa. Lakini Mheshimiwa Spika, mbali na hayo niombe tu, wakati ajira zimesha staki muda mrefu kwa vijana wetu, Mheshimiwa Spika, hivi vitu vya kona kona vitolewe ili vijana wetu wawe na macho, waone serikali inawaona na inawapigania na nafasi zikija ziwe sawa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kwenye swala la muda, kwa sababu hiyo bado ni wabebe pia na serikali, kama hawakutangaza muda mrefu ajira zaidi ya miaka 7, sasa tumetangaza vigezo vingine vya umri kama hivi tuweze kuaccommodate vijana wote waweze kuingia katika hilo hali, ili saidie kuondoa kundi kubwa la vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo hoja hii ya miaka 25 mheshimiwa, na mimi naunga mkono yeye angalau miaka 30. Naamini kabisa miaka 30 bado kijana anaweza kupewa mafunzo ya aina yoyote unless awe unfit.
Kwa wao wangetoa free, watu wa apply. Kama ni kwenda kwenye mazoezi, mtu ashindwe field, akishindwa field atarudishwa site na hawezi kucomplain. Lakini kwa sasa ilivyokaa ni kwamba unaweka limit, mtu anaweza kuomba ile kazi na hana ajira nyingine kwa mtaani, lakini umeweka umri, lakini anaweza kuqualify. Kwa naomba tu kwamba hii habari ya umri tuangalie iondolewe. Kama kuna mtu ataenda site kule akashindwa field, hawezi kulalamika. Lakini kwa sasa itaonekana kazi imetengenezwa kwa kundi fulani na kwa umri fulani, lakini kupata ajira, na kwa kweli wataendelea kulaumu mtaani bila kupata ajira.
Kwa hiyo hoja ya umri ni ya muhimu, ila mtazame yale ambayo umri hautakuwa na ulazima sana kwa aina ya mafunzo ama kwa aina ya kazi ambayo mtu atakuwa anahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hoja yako imesikika na uzuri hukuwa umeleta azimio, kwa hiyo hakuna cha kukitoa kwa bunge. Hoja yako imesikika na serikali watazifanyia kazi.